Tunajenga nyumba ya mtumishi ambaye ni 2 in 1 kupitia mradi wa TASAF. Mradi huu uliibuliwa na wananchi wenyewe kupitia mikutano yao ya hadhara, na baadaye tukapeleka maombi TASAF, wakatuletea pesa milioni 154 kwa ajili ya ujenzi nyumba mbili za mtumishi, vyoo matundu 6 pamoja na uchimbaji wa kisima kirefu. Hapo nyumba imefikia asilimia 85. Kilichobaki hapa ni kukamilisha kuweka milango pamoja na aluminium na kuingiza umeme na pia kuchimba kisima kirefu kwa ajili ya maji ambayo yatajitosheleza kwenye zahanati, choo pamoja na hiyo nyumba.
Ni kwamba wananchi sehemu mbalimbali wawe namba moja katika kuibua miradi ya maendeleo. Wengine wanaweza kuibua kama hivyo walivyoweza kuibua zahanati, lakini wengine wanaweza kaibua hata mradi wa barabara, wengine wanaweza kaibua hata mradi wa kujenga hata darasa. Wawe na vipaumbele. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, inasikia. Nyinyi mkiibua, mkianza, mkionyesha njia, serikali inakuja kuwashika mkono wananchi na hatimaye inawafikisha kwenye kilele cha malengo yao.
Katika kijiji cha Mdunduwalo toka kilivyopimwa mwaka 74, kijiji hiki hakikuweza kuwa na zahanati. Kwa hiyo kutokana na nguvu ya wananchi pamoja na Mheshimiwa mbunge Jenista Joachim Mhagama waliweza kuanza ujenzi wa zahanati hii, na zahanati hii itahudumia zaidi ya watu 3,500 wakiwa wa kijiji hiki cha Mdunduwalo pamoja na vijiji vya jirani, kwa mfano Litoa na Litoa ambaye iko upande wa kata ya Parangu na Maposeni pia. Chachu itakayotokana na kuwepo waganga hapa jirani, kwa sababu kutoka hapa kwenda hospitali ya Peramiho pana kilomita zaidi ya 10. Kwa hiyo chachu itasaidia wananchi hawa kupata huduma kwa urahisi zaidi na pia kwa wakati, kwa sababu itasaidia wakina mama wanaoenda kujifungua na watoto pia kupata huduma kwa uharaka zaidi na kupelekea wananchi wa eneo hili kuwa na maisha yenye uhakika na yenye usalama zaidi kwa afya zao.
Tungeomba serikali tusaidie vipimo, kwa kweli cha kupima damu hamna, inabidi tufuatilie Peramiho. Maili ipo kubwa sana kutoka Mdunduwalo mpaka kuja Peramiho, maanake ndo tunakopata huduma.